Peoples. Kwa majina anaitwa Frank John Nyalusi, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Iringa mjini. Lakini mbele yangu hapa ni viongozi wetu wa jimbo la Iringa mjini, lakini pia tunabahatika kuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana kanda, na hao nyuma yenu ni viongozi wetu wa kata 18 kwenye jimbo la Iringa mjini. Tumeiteni waandishi wa habari kwa sababu ya kutoa baadhi ya vitu fafanuzi kutokana na kitu ambacho kinaendelea huko nje. Cha kwanza tunaomba tuwaambie Watanzania wote watakaotusikiza leo, jimbo la Iringa mjini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kipo salama leo kuliko jana. Na tunawaambia Chadema ni kama meli, Chadema ni kama bahari. Yaani nikisema Chadema ni kama meli, anashuka mmoja wawili, wanapanda watu 200 300. Kwa hiyo tunaomba muwapuze wanaotoa hizo taarifa za kwamba Chadema Iringa imekufa. Chadema iko salama, na hawa viongozi wametuhakikishia tunakwenda kushinda mitaa 192. Hakuna mtaa hata mmoja tunao. Lakini kama haitoshi, wako tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kwenye uchaguzi mkuu. Tunahakikisha tunashinda halmashauri jimbo la Iringa mjini. Na tunawahakikishia Chadema tunakwenda kushinda ubunge jimbo la Iringa mjini. Yote yaliyokuwa yanatekelezwa na Eze tukiwa naye mchungaji Peter Simon Msigwa kama mbunge wa Chadema, kama kiongozi wa Chadema, hayakuwa ya kwake, yalikuwa ni ya chama. Kwa hivyo, kwa sababu chama kipo, kitaendelea kuyasimamia yale mazuri yote. Kwa muwapuze. Lakini kuna taarifa kwamba kuna viongozi wa Chadema wanahama na Msigwa. Ni hivi, kila mwanachama amejiunga na chama hiki kwa kuheshimu katiba yetu ya chama, falsafa za chama, itikadi za chama na miiko ya chama vile vile. Kwa hivyo kuondoka kwa Msigwa hakumfanyi mtu amfuate. Msigwa ameondoka na sababu zake, sisi hatuna sababu za kuondoka hiki chama. Lakini niwahakikishieni, hiki chama swala la kuhama sio story. Tulikuwa na Dr. Slaa katibu mkuu, alihama chama kilibaki salama. Tulikuwa na Mashinji, alihama chama kilibaki salama. Na hata hivi sasa jimbo la Iringa mjini kwa pamoja, ni kweli mchungaji Msigwa alikuwa rafiki yetu, tumefanya naye kazi, lakini toka siku ile amejiunga na Chama cha Mapinduzi, tunamtriti kama muhasimu wetu wa mambo ya kisiasa. Na tukikutana naye tutapambana naye kama tunavyopambana nao viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata sasa mkimuuliza hawezi kuzungumzia Chadema tena, atazungumzia CCM. Kwa nini asiwe mhasimu wetu? Kwa hiyo nataka tuhakikishieni viongozi wa chama wako imara kwa ajili ya kwenda kulinda chama chao na kuhakikisha kinapata ushindi. Ameondoka Msigwa peke yake, viongozi wote tupo hapa. Unapoona tuna kamati tendaji, mimi nazungumza nipo. Kwa kifupi, hakuna yoyote aliyeondoka mjumbe wa kamati tendaji, tupo salama.